Nyinyi ndio wenyeji wa mchezo huu wa hatua ya 32 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mbao mnachezwa hapa. Pengine kwanza maandalizi yenu kuelekea katika mchezo wenyewe, lakini pia tunaiona Young Africans kila sehemu ilipo inafanya shughuli nyingi sana za kijamii. Pengine tuone mkifanya zaidi kwa sababu ndio wenyeji wa mchezo na mpo hapa Mwanza.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika Mwanza salama leo asubuhi. Maandalizi ya mchezo huu wengine wanaweza wakasema labda tumeanza jana au juzi, lakini maandalizi ya mchezo huu tulianza kama wiki mbili zilizopita. Baada tu ya ratiba kutoka ya kombe la FA, tukaona kuna haja ya kuanza maandalizi ya huo mchezo. Pamoja na yale maandalizi ya jumla ambayo tulikuwa nayo dhidi ya Polisi Tanzania, tulicheza na timu ya Mbuni FC ambayo iko ligi moja pamoja na Mbao. Kwa hiyo ile ilikuwa inatupa nafasi ya kuangalia namna gani timu za ligi ile zinacheza na zina kama focus ni ya namna gani. Nakumbuka kwamba Mbuni ndo anayeongoza kundi ambalo yupo Mbao. Kwa hiyo kucheza na Mbuni ilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya kujua falsafa ya mpira wa ligi daraja la kwanza unachezwaje na kwa namna gani. Kwa hiyo maandalizi tulianza pale. Hapa juu ilikuwa ni finishing. Kwa hiyo tunakuja leo hapa kwa ajili ya kufanya finishing na vijana wako salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kati ya wale 19 ambao wamekuja hapa hakuna mchezaji ambaye ni majeruhi, na tulikuwa tunataraji pengine tulikuwa tunataraji na wachezaji 21, lakini imekuwa bahati mbaya wengine walikuwa wanakwenda kwenye vipimo vya matibabu baada ya kuwa zile rabsha za Arusha. Kwa hiyo tuliona wabaki Dar es Salaam, lakini wale waliofika hapa kwa ajili ya mchezo ambao wako vizuri. Maandalizi ya benchi la ufundi yamekuwa very intensive kwa sababu tunafahamu kwamba ni mchezo muhimu sana. Hatujaidharau Mbao kwa sababu iko ligi daraja ya kwanza. Tumeiheshimu, ndio maana tumejiandaa vizuri kwa kipindi hicho ambacho nimekisema almost wiki mbili, lakini pia tumeiheshimu kwa maana kwamba imepata matokeo dhidi ya timu zingine mpaka kufika katika hatua hii. Na pia tumeipa umuhimu hii mechi kwa sababu mshindi wa kombe hili anakwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo si mechi ya masihara. Ni mechi ambayo inabidi tuwekeze nguvu zote kama klabu, benchi la ufundi wawekeze nguvu zote kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Mmesema kwamba mnawekeza nguvu zote kupata matokeo katika mchezo dhidi ya Mbao, lakini hatumuoni pia kocha msaidizi Cedric Kaze, pengine yuko wapi na anafanya nini na kwa nini hajasafiri na timu?
Ya kocha Cedric Kaze yeye, unajua hapa katikati kocha Cedric Kaze alipata mtoto na hakupata nafasi ya kwenda kumuona. Kwa hiyo alikuwa amefanya arrangement kwa ajili ya kwenda kumuona mwanae, na uongozi ulikuwa umemruhusu baada ya mechi ya Polisi Tanzania, kwa sababu tulikuwa tunajua hakukuwa na ratiba ambayo imepangwa katika kipindi hicho, lakini bahati nzuri au bahati mbaya imetokea tu ratiba ya kombe la FA. Kwa hiyo yeye ana ruhusa hiyo ya kwenda kwa kumuona mwanae ya wiki moja, siku 7, na atarejea mapema na atauwahi mchezo wa raundi ya 14 ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo yeye tatizo ni hilo, lakini kuondoka kwake hakumaanishi kwamba hatuja upa nguvu mchezo huu au tumedharau mchezo huu. Hapana. Kuondoka kwake kumetokana na hiyo dharura, na ninavyokuambia tumewekeza nguvu kwenye mchezo, sio nguvu za kupigana, nguvu za nini, yani akili, concentration yetu na kila kitu tumeihamishia katika mchezo huu wa sasa hivi, kwa sababu ndio ulioko mbele yetu, na ndio maana unaona secretariat yote tupo hapa. Wengine kesho watakuja kuongeza nguvu, akina Engineer Hersi na wengine. Kwa hiyo kuja huku kuna maanisha kwamba hatujadharau kitu na tunahitaji kupata matokeo kwenye huu mchezo.
Bumbuli, mashindano ya FA yamekuwa mashindano ambayo Azam Sports Federation, mashindano ambayo yamekuwa wengine wakitumia vikosi vya pili kwenye mashindano hayo hatua za awali. Nyinyi kama Yanga, mchezo wa kwanza mlitumia kikosi chote ambacho kilikuwepo, na pia mchezo ujao tutegemee hivyo hivyo.
Kama unaona mchezo wa kwanza na ndio ulikuwa mbali zaidi tukatumia kikosi cha kwanza basi huo hapo tungetumia kikosi cha sifuri kabisa. Yaani kile ambacho ukigusa tu unawaka, ndio hicho tutakachokitumia. Kama kuna mchezaji atakosekana kwenye mchezo wa Jumamosi ni kwa sababu ya injury au kanuni. Kama Khalid Aucho anakosekana kwa sababu ana kadi tatu za njano ambazo zina apply kwamba huu mchezo ataukosa. Shabani Juma na Yannick Bangala wameitwa kwenye timu ya taifa, na unajua wito wa timu ya taifa Ndio kitu cha kwanza ambacho klabu inatakiwa kucomply kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo wameitwa kwenye timu ya taifa. Umeona? Saido ameumia kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo unawakosa wachezaji kwa sababu hiyo au kwa sababu za msingi, sio kwa sababu mwingine imekuwa hivi. Faisal Salum nadhani hamkumuona hata mchezo wa Polisi Tanzania kwa sababu ana majeraha, ana majeruhi na yupo Dar es Salaam anaendelea na matibabu. Kwa hiyo tunawakosa wachezaji kwa sababu za msingi, sio eti tunataka kucheza kikosi cha pili. Yanga sasa hivi kwanza haina kikosi cha pili. Tutakayemuweka sisi anakuwasha.
Sawa, tumewazoea Young Africans mkiwa sehemu shughuli za kijamii huwa mnafanya mara kwa mara, na mchezo ambao nyinyi ndio wenyeji, bila shaka tutegemee shughuli nyingi zaidi tofauti na zile ambazo mnazifanya nyinyi mkiwa kama wageni.
Ya, kwanza pamoja na mchezo huu hapa Mwanza tuna zoezi la uandikishaji wanachama ambalo linaendelea. Na kwa nafasi ya kipekee tuwashukuru na kuwapongeza watu wa Mwanza kwa jinsi ambavyo wameitikia katika siku ya kwanza. Wamekuja kwa wingi sana. Na tunaendelea na zoezi hili katika siku ya Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo tunawaomba popote pale walipo watakao kuja waendelee kujitokeza, tuendelee kufanya usajili wa zoezi la wanachama kidigitali. Tuko na wataalamu wetu pale wa IT kutoka kampuni ya Kilinet ambao ni wadau wetu kwa ajili ya kuchukua taarifa za mashabiki, wapenzi na wanachama wale ambao walikuwa kuingizwa katika mfumo mpya wa kisasa. Kwa hiyo zoezi linakwenda vizuri. Tulianza nalo Zanzibar, Tanga, Arusha na sasa tuko Mwanza. Na bila shaka tutakwenda katika kila mkoa. Kila timu itakapokuwa inakwenda tutakuwa tunakwenda na watu hao ili kuwafikia watu kwa ukaribu zaidi. Kumbuka na wakati mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla anaingia madarakani, sema moja ya ajenda zake ni kurudisha timu kwenye mikono ya wananchi. Kwa hiyo hili zoezi litakuwa endelevu na timu zitakuwa inakwenda ama kwa mechi za ligi za kimashindano au kwa mechi za kirafiki. Na haitakuwa inakwenda na kikosi cha pili kwamba tunakwenda kwenye mechi ya kirafiki. Tutakuwa tunakwenda na full mziki kwenye kila mechi, iwe mchezo wa kirafiki, uwe mchezo. Unajua kwenye timu za taifa ukishinda hata mchezo wa kirafiki unapanda rank zile. Kwenye klabu hakuna, lakini sasa sisi utafikiri tunapanda rank, tutakuwa tunapeleka full mziki. Hatutakuwa tunapeleka mechi ya kirafiki tunapeleka sijui ni full mziki.
Na
Ukikutana na Balama pale usifikiri Balama yule, nadhani mlimuona kwenye mechi ile ya Mbuni. Sio Balama yule ujue. Balama huyu wa viwango kabadilika. Kumbuka anafundishwa na kocha profesa sasa hivi. Ana tofauti. Ambundo simemuona ametoka majeruhi. Amezima pale, majeshi ya polisi wametulia pale na kwata zao, tumeendelea. Umeona? Kwa hiyo Tanga kule mnaona tukavunja vunja kila kitu pale. Kwa hiyo tunapokwenda katika kila mechi tutakwenda full mziki. Kwa sababu tunataka kwanza kuweka heshima, tunataka kuwafurahisha watu wetu, wawaone wachezaji wao ambao kwao wanaochangia hizi pesa. Pesa hizi wanazozileta ndo zinakuja kuipa thamani klabu ya Yanga kwenda kwenye uwekezaji ambao unakuja. Umeelewa? Lakini pia pesa hizi ndo zinatuwezesha pia kufanya mambo mengine mazuri ya kufanya Yanga iendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hilo nimekueleza kwa mfumo huo. Lakini kwa hapa Mwanza tumekuwa na kawaida hiyo, na kwa kuwa sisi ni wenyeji tutaangalia. Nadhani bado tunafanya mawasiliano mpaka sasa hivi kujua sehemu gani ina uhitaji ambapo tunaweza kwenda kutoa shukrani yetu au kutoa sadaka yetu katika moja ya vituo vya watoto au moja ya shule zenye uhitaji katika kuwasupport. Kwa sababu Young Africans kama ambavyo wengine hamfahamu, hii ndio timu ambayo ilikuwa inacheza mechi za kirafiki alafu inachangia pesa zake kwenye vyama vya siasa. Kwa mfano wakati ule chama cha siasa, chama kikubwa kilichokuwa kinapambana pambana kuwania uhuru na nini tano sio na nini, tulikuwa tukicheza mechi zile tunaenda kutoa pale, jamani tunachangia hapo kwa ajili ya kuze. Tulikuwa tunacheza mechi tunakwenda wakati hospitali ya Muhimbili inajengwa, sisi kama klabu ndio tulikuwa klabu ya kwanza kucheza mechi na kutoa ile ngao ya Malkia. Ipo pale Jangwani, wale wa Dar es Salaam mje pale niwaonyeshe ile ngao ya Malkia. Tulichukua ile ngao ya Malkia na ilipatikana shilingi 7,000 miaka hiyo. Ilipatikana shilingi 7,000 sijui na mia ngapi, sina takwimu nzuri hapo hizo mia mia, lakini ilipatikana shilingi 7,000. Kipindi kile ni pesa nyingi sana. Hiyo pesa ikagawanywa, klabu ikapata kidogo shilingi 4,600 na something, ikaenda kusaidia ujenzi wa hospitali ya Muhimbili wakati ule. Kwa hiyo unaona Yanga Tumetoka na hii historia ya kufanya kuchangia jamii yetu, tumetoka nayo mbali na ipo kwenye katiba ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo sio swala ambalo tumelitoa tu from nowhere, lipo kwenye katiba ya Young Africans Sports Club. Waandishi na nyinyi mnunue katiba ya Yanga, shilingi 10,000 inauzwa, msome ili yale yanayofanyika na Yanga muwe mnayameza na myajue, alafu mje mtuulize kwamba katiba ya Yanga inasema hivi na hivi, hii ilitokana na nini? Tu tunawachambulia. Sio tu kila siku mnataka watu wachambue tu, sio refa kashika, sio refa katoa mpira nje, sio refa ilikuwa offside. Mje tuchambue na haya, tuchimbue huku chini mahistoria